Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mapuling wote duniani. Na alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, naitikia kwa wale wote ambao wametangulia. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baada. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema yetu aliotupa ya Uislamu. Tunaomba daiman ibakie na tufe na kauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam. Basi alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na uhai huu aliotupa, na katika kitu alichotupa katika uhai sisi kutupa wakati. Wakati kitu kubwa sana tulokuwa nao wakati kuitazama na umri. Sasa hivi tumeingia katika kalenda hii ya mwaka mpya wa Uislamu, sote tunajua ni mwaka mpya, lakini tutizameni ikiwa mtu umekosa riski jana, unaweza kupata leo au kesho kutwa, lakini ya jana shapita. Tunazungumza present time, mambo ya future ambayo yanakuja kuanzia sasa hivi. Na ukitizama Allah subhanahu wa ta'ala kajalia haya maisha ya mwanadamu tunaishi, tunakwenda tukirudi, yote Mwenyezi Mungu kakishatupangia, yote katupangia sisi, tuna act tu tunapokwenda. Na subhanallah, kitu kilichokuwa chenye thamani sana mbele yetu sisi ni wakati. Wakati ni kitu thamani kubwa sana na subhanallah wengi wetu sisi wakati tunasema saa nyingine mtu unakwenda passing time pahala barazani, nakwenda passing time hapa, naenda passing time katika mpira, naenda passing time katika kuangalia misasa na mambo mengine. Tunasema passing time, lakini hizi si passing time hizi. Hii ni hasara kubwa sana kwetu sisi tuseme passing time, kwa sababu wakati ni thamani kubwa sana sisi katika uhai wetu. Chukulia ikiwa leo wewe umeishi umri wa miaka 60 tu basi, miaka 60 umeishi, miaka yako utaishi miaka 60 let's say. Na chukua katika miaka 15 yako ilikuwa ni utoto wako tu, maisha ya utotoni. Miaka 15 ni maisha katika utotoni tu basi, yale yote nakwenda 15 years huko katika mambo ya utoto. Nachukulia miaka 20 wewe, katika miaka 20 umelala masaa 8 katika hii miaka 60. Katika miaka 60 wewe umelala masaa 8. Ukikalkulate haya utapata kwamba umelala kwa muda wa miaka 20 katika miaka 60 hiyo. Unafahamu? Masaa 8 unalala kwa miaka 60, it means wewe umelala kwa muda wa miaka 20. Sawa hapo? Na ukichukua jambo lingine, unafanya kazi. Let's say unafanya kazi wewe masaa 8. Kwa hivyo katika miaka 60 ukifanya katika miaka 60 ukifanya masaa 8, it means wewe katika umri wa miaka 60 umefanya kazi kwa muda wa miaka 20. Yote mingapi hiyo? 20 20 na ile ngapi? 55. Miaka 20 katika kazi, miaka 20 katika kulala, miaka 15 katika utoto wako. Nachukulia kila siku wewe katika miaka 60 unatumia nusu saa katika kula. Nusu saa tu basi unakula. Kwa siku unakula nusu saa katika time yako yote. Ukikalculate kwa muda wa miaka 60 utapata 3 years upo katika kula tu basi. Ushanifahamu hapo? Kwa hivyo miaka 58 wewe upo katika harakati, miaka 20 katika kulala, miaka 20 katika kufanya kazi, miaka 15 watoto wako, miaka 3 katika kula riski. Unafahamu? Imebakia miaka mingapi hii? Miwili. Sasa miaka miwili hii ambayo 60 ziko wapi hapa ibada zako ambazo za kuswali na mambo mengine yote hayo unayofanya? Hapa lazima tujiulize sote, tukae tu, kila mtu atazame umri wake umefika sasa hivi, atazame hii calculation nakwambia mimi, atazame sasa hivi muda gani nishatumia, miaka ilikuwa nishaishi na sasa hivi nimefikia hapa. Tunapokwenda hatujui, pengine kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi mwenyewe nazungumza na nichukua. Kwa hivyo itazame hii time, wakati ulivyokwenda miaka 60. Miaka 60 unafahamu, ukikalkulate umo katika harakati za maisha tu. Unafahamu miaka miwili hii hali utafanya ibada katika miaka 60 hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo tunapoingia msikitini hatukae more than 10 minutes tushatoka. Unafahamu, ndio ibada zetu zilikuwa very fast hizo, tunasali haraka tumalize. Kwa hivyo hakuna kitu kilicho thamani kama wakati.
Maulamaa wamekuja wamefanya research, wanasema uzuri wa mtu hasa akitaka kutumia saa 24, basi bora masaa 8 alale, masaa 8 yapo katika kazi, na una masaa mengine 8 haya yako pembeni, masaa 8 haya mengine pembeni unafanya nini haya wewe? Ushafahamu hapo? Haya masaa mengine pembeni unafanya nini? Kwa hivyo masaa 8 haya unaweza kugawa wewe katika kazi zako za harakati za maisha yako nyingine private. Unafahamu? Katika private yako ukawa unagawa katika kuwatembelea watu, au kama kuna wagonjwa kutembelea wagonjwa, unafahamu, au kufanya katika mambo mengine ya khairati mengine, unafahamu, au ukachukua time kwa sometime unakaa katika iltikafu msikitini, unafahamu. Kwa hivyo tunao wakati mkubwa sana, unafahamu, 24 hours, masaa 8 umelala, masaa 8 unafanya kazi, masaa 8 yako pending. Kwa hivyo unayo masaa 8 haya ya kufanya mambo chungu nzima wewe katika maisha yako. Na hata mwanafunzi vile vile, mtoto unaweza kumfahamisha hii, nakwambia mimi, akatumia masaa 8 yake anasoma, masaa 8 lala, masaa 8 mengine afanye kufanya kazi nyingine, anakalculate, nitafanya homework, nitafanya hivi. Kwa hivyo inakuwa very easy. Hata mtoto toka anaanza udogo wake anakuwa vile vile kwa mkubwa, anakuwa ana practice maisha kwa mudu yale masaa 24 yanavyokwenda. Time alhamdulillah tunazo, lakini sisi tunasema passing time. That is not passing time. We are wasting our time. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa basi ogopa. Kama mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi usr innal ladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama binadamu yupo katika hasara. Unafahamu hasara kubwa sana tupo. Unafahamu wakati Mwenyezi Mungu azungumza wakati. Ukija sura nyingine wadhuha wal laili za saja ma daqa rabbuka ma qala. Hii sura maulama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kwa muda miezi 6 hakupata wahi. Miezi 6 hakupata wahi. Akasema sijui nimefanya nini, Jibril hanijii, kumetokea nini? Ana wasiwasi miezi 6. Basi ilipokuja kaja hii sura wadhuha, kuja kumliwaza wadhuha wal laili za saja. Na Mwenyezi Mungu kwanza anaanzia wadhuha, anaanza kwa wakati wadhuha. Hizi sura zimekuja kuja kudemonstrate wakati. Wakati ni kitu chenye thamani sana. Sasa hivi mimi nazungumza hapa, breath zangu zinakwenda kwa mujibu wa wakati. Hizi pumzi zinapanda zikishuka ni thamani kubwa sana, unafahamu. Kwa hivyo most time yako itumie katika mambo yalikuwa ya maana. Kulala ni ibada. Vipi ibada? Unapo kabla kulala unasali, unatia udhu, unafahamu, unasoma Qur'ani maarufu hizi sura Kursi, kula bi nas, kula bi falak, na unanuia kulala. Unafahamu hii uko katika ibada. Usingizi ni ibada. Wanasema kwamba ukilala na udhu basi roho inamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka unapoamka. Just imagine Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda. Unatia udhu unapolala, ile roho yako inamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka unapoinuka. Na maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuteremshia malaika wengine kuja kukurehemu pale ulipolala. Ibada, unaingia chooni, kuna dua vile vile chooni unaingia, unafahamu dua. Kwa hivyo wewe upo katika ibada circulation mambo yote. Na most of the time sisi tuko free time. Jambo lililokuwa jepesi sana la kufanya kwetu sisi ni kumdhikri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zikri ambayo ilikuwa tazama ilikuwa ipi nyepesi kwako wewe ifanye. Unafahamu nyepesi ilikuwa kuanza kukaa pahala umekaa hata watu wanazungumza, wewe katika radio yako pole pole, unafahamu, ya Latif ya Latif, chochote kile kifanye. Unafahamu, ukimkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukumbuka naye vile vile katika nafsi yake. Ukimkumbuka mbele za watu, na yeye atakukumbuka katika watu ambao watukufu wake. Unafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi opportunities za bure sisi katuwekea kwamba tufanyeni ibada. Unafahamu tupo katika ibada kila wakati. Huna la kufanya, astaghfir, astaghfirullah, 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 huko katika ibada. Unafahamu msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wote, unaweza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna masharti ya kumsalia Mtume, popote njiani, popote uko free time unaweza ukamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamsalia mara moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusalia mara 10 maarufu. Kwa hivyo hizi facilities tunazo za bure, tusiziache ndugu zangu. Huu umri unakwenda, tunahesabu siku zote miaka, miezi inakuja na kuja nyuya, lakini umri unakwenda. Thamani umri yako unakwenda, kitu ulichokuwa nacho huwezi kujua lini tunakutafika. Mtoa roho atatujua. Kila mmoja katika sisi tupo katika standby waiting list. Hii ni jambo lilokuwa nalo sisi sasa hivi. Mpaka nakujia malaika pale, bwana subiri kidogo, mimi nataka kesho sadaka zangu nitazitoa, kesho mimi na mambo yangu mazuri, leo siku naanza kiamu leo, subiri. Pale pale unakuwa na chance ya kuzungumza, lakini atakwambia umepewa muda wewe, muda umepewa kufanya mambo haya. Sasa hivi unaniambia mimi nishapewa amri, sasa hivi siwezi kurudisha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya malele kwa malaika ya Israeli kutoa roho hawezi kurejea nyuma. Unafahamu?
Mtu aliomuuliza peke yake malaika huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akamwambia Rasulullah, limetumwa katika hali niichukue hii ni ruksa kwa kweli, niichukue au niache? Unafahamu hii alikuwa Mtume Muhammad kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia wakati wake umefika hajafika? Akamwambia umefika. Basi akamwambia ichukue. Hii ni kwa sharafu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuombea mpaka katika sarat maut, katuombea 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 umma huu, unafahamu, anauombea mpaka anatoka roho, anahimiza sala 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 sala. Nini tena tunataka? Kwa hivyo kitu kilichokuwa thamani, ndugu zangu, najihusia nafsi yangu na wenzangu, hakuna isipokuwa unafahamu ni wakati, na wakati tuumie kwa mambo yalikuwa mazuri, na wakati tunao mkubwa sana. Ukitazama wakati mkubwa sana tunao, Na subhanallah, leo imekuja kweli, kuna mambo tumezungukwa na mambo mengi sana sasa hivi ya fitna. Kuna matelevision zimekuja hizi telefoni za WhatsApp, lakini subhanallah hizi WhatsApp zina faida kubwa sana ndani. Unafahamu, inakuja mambo chungu zima humu, zinakuja hadithi chungu zima, mashallah, watu alhamdulillah wanazituma hadithi, wanaleta mihadhara kutoka mashekhe maulama mbalimbali. Hizi benefit kwa tunakaa tunazitumia sisi hizi vyombo hivi kwa njia hii, it means sisi tunafanya jambo zuri sana na kuwatumia wenzetu as well. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama unasikia hadithi moja basi mfikishikie mwenzako. Sasa hivi unatuma tu, unafahamu. Kwa hivyo hii ni moja katika jambo facility nzuri sana imekuja katika century, unafahamu, ya chombo kama hichi kuleta kheri na baraka. Zamani kwa watu ukisoma mpaka uende kumfuate alim huko, hakuna telefoni, hakuna amfuate na kusoma huko akae naye, ushafahamu. Sasa hivi pale, sasa hivi mambo chungu zima nakuja, of course mahali mpaka sasa hivi tuwafuate tukae nao, lakini alhamdulillah unaweza kusikia mhadhara Sheikh fulani mbali mbali kutoka Saudia, kutoka wapi, mihadhara mbali mbali tunaipata. Hizi ni facility, hizi ni raha. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa rahma katika century, tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutumie vile vile chombo hichi kwa njia nzuri, kutukipata ma message tuwatumie wenzetu. Unafahamu hizi mihadhara ina faida kubwa sana. Pengine jambo wewe umelisikia ushalisahau, unakumbusha. Pengine kuna jambo utasikia wewe huja kulisikia. Kwa hivyo unalisoma. Na huu umma Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema umma ukhrijat nasi ta'muruna bil ma'ruf. Huu ni umma kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Hakuna jambo jingine lilokuwa best katika umma huu kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Haya maneno nazungumza mimi mwenyewe, haya maneno najiambia nafsi yangu. Unafahamu, sio kwa mimi msafi, sio kwa mimi nimekamilika, haya maneno yatanirejea mimi mwenyewe nazungumza. Kwa hivyo kila Muislamu, mwanamke, mwanamme, lazima afikishe risala. Tufungue midomo yetu, tuamrishane mema, tukaza utaambua kila maneno wewe, usishtuke. Mitume ameambiwa Mtume Muhammad kasoma wapi huyu, anajua wapi haya, kila maneno kasoma mtume kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwendazimu huyu, vyote kasukumizwa. Na wewe vile ukisema vile vile ukiwa utasukumizwa maneno baya, nyamaza kimya, stahimili. Mitume ashraf anbiya wa salam washaambiwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipenzi chake kishaambiwa. Kwa hivyo na wewe ukiambiwa umo katika grupu hilo. Kwa hivyo Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi umma huu kaja katupa kazi hii ya anbiya alayhi salatu wasalam. Sisi sio anbiya salam, sio kwamba uchukua vitabu manini, wewe unaambiwa fungua mdomo wako, zungumza chochote unachokijua, zungumza, wafikishie wenzako. Hii ni dhamana kwa kila Muislamu, hakuna mtu fulani wala mtu fulani, kila dhamana Muislamu. Hii ni duty kumfikishia mwenzake risala popote alipo, ikiwa atapenda, ikiwa hapendi, wewe ufikishe ambayo uliyosikia. Ndio kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hijjatul widaa, aliwaambia masahaba waliokuwa katika ground, hali nimekufikisheni risala, mimi sijakufikisheni. Akaambia Rasulullah, tumetufikishia sisi. Akaambia basi ifikisheni risala hii kwa wale watu ambao hawako hapa. Watu gani sisi? Sisi tulikuwa hatupo katika uwanja huo. Masahaba wamefanya kazi, wamesafiri dunia nzima. Kulikuwa hakuna matreni, hakuna ndege, hakuna basi, hakuna jet. Wakisafiri kwa ngamia, juu ya ngamia, hawana chakula. Wamefikisha risala yote dunia nzima, mpaka tumefikia katika century hii, wametimiza wajibu wao. Na hawa masahaba ni radhiyallahu anhum wa radu anhu, wame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wame please kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa please nao hawa masahaba. Kwa hivyo sisi tufate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kasi tupendane Waislamu, Tuomba tupendane, tuombeni, tumiane dua. Mashaka yanatokea duniani sasa hivi kila pahala, tuinue mikono yetu kwa sababu dua ni silaha. Dua ni silaha. Wenzetu wanaoliwa Burma, tuombeni dua, unafahamu, na kila pahala wanapoenda tuombeni dua. Hii ni hasara kubwa sana kwa Waislamu, na hii ni manake ni hasara kubwa sana. Na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi mahfumu kwamba utakuja umma utakuwa wengi sana, wengi kama mafuriko, lakini watakuwa watapigwa, wataonewa, watafanywa kila. Masahaba akasema, Rasul vipi? Akasema kwa sababu watakuja kuacha Qur'ani na Sunna, hiyo ndio itakuja kuwazuru. Haya mashakili yetu tumepata sisi kwa sababu tumeacha Qur'ani na Sunna. Turejeeni katika Qur'ani na Sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ataweza kutugusa sisi. Ni khalifa binadamu na Waislamu, sisi ni makhalifa. Mwenyezi Mungu kishatupa hii ardhi sisi, sisi tu practice Islam. Mambo haya umoja hauji katika Uislamu isipokuwa mambo haya matatu: Qur'an, Sunna, taamura maruf. Haya maneno wasimama ulama, sio nazungumza mimi. Umoja wa Uislamu hauji isipokuwa turudi katika Qur'ani, tuifanishe Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuamrishana mema na tukanazana mabaya, hapo ndio utakuja umoja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tugeni Sleyum Amr.